Wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ae. Nalikuwa mdogo na sasa ni mkubwa, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Naliokoka nikiwa ni mdogo, marafiki na ndugu walinipiga vita, oh, wakasema Neema, huwezi fika mbali, yatakushinda wokovu.
Gĩkĩ noguo ndĩ muohore.
Nĩguo ndĩ muohore. The more you know this word,
Vile unajua hili neno,
the more you are liberated.
hivyo ndivyo unaendelea kukombolewa.
Ũtoĩ nĩ handĩkĩtwo ũhoro wa ũhonio,
Bila kujua ya kwamba kuna mahali pa uponyaji pameandikika, hauwezi ombea uponyaji.
ndũngĩhoera ũhonio. Mũndũ ambaga kũmenya,
Mtu kwanza anajua,
agacoka agetĩkia, agacoka akohorwo.
alafu anaamini, alafu anafunguliwa.
Kĩrĩa ũĩ nĩkĩo ũtakohwo thĩinĩ wakĩo.
Kile unakijua hautawahi fungwa ndani yake.
So knowledge is important.
Kwa hivyo umenyo ni wa bata muno.
Ona waremwo nĩ gũthoma mabuku maingĩ, thomaga Bible.
Ukishindwa kusoma na vitabu mingi, soma Biblia.
You know the truth, the truth sets you free.
Umenye ma nayo nĩgũkũrĩ ũkombo-inĩ.
Jambo la mwisho, Isaiah chapter 10 verse 27.
Isaya 10:27
Inasema nini?
ĩrauga atĩa?
The yoke shall be destroyed
Macoki nĩ marĩa na gũthũkangio na nĩ maguta.
by the anointing. Njia ya tatu ya kufunguliwa
Njĩra ya gatatũ ya kuohorwo
ni kupata upako.
nĩ kũgĩa na ũhako.
Mashakata.
Thank you Jesus.
I love the anointing.
Napenda mafuta.
Ukiwa tuna upako,
Ũngĩkorwo tu na ũhako,
nira zitavunjika bila kuambiwa na mtu.
macoki marĩthũkangĩkaga materĩtwo nĩ mũndũ.
Zaidi ya kutafuta vitu, tafuta upako wa Mungu.
Makĩria ma gũcaria indo, caria ũhako wa Ngai.
The anointing shall break the yoke.
Na maguta nĩ maniunangaga icoki.
Kũrĩ indo itagakwĩnyitĩrĩra
Kuna vitu ambavyo havitaweza kushikilia wewe kama tu wĩna ũhako.
as long as uko na upako. Kũrĩ indo itagagũtoria
Kuna vitu havitakuweza kama tu uko na upako.
as long as you are anointed. May God anoint your life.
Ngai arohaka mũtũrĩre waku.
Ambia mtu, seek the anointing of God.
Ĩra ũcio ũngĩ, caria maguta ma Ngai.
Mwambie tena, seek the anointing of God.
Mwambie tafuta mafuta ya Mungu.
The yoke shall be broken because of the anointing.
Macoki mariunĩkangaga nĩ ũndũ wa maguta.
So ukitaka kule kufunguliwa kwa kabisa, beba upako.
Kuohorwo kũrĩa kwa biũ, kuua ũhako.
Hamutabishana hata na wachawi.
Mũtirĩbicanaga nginya na arogi.
Wanarusha, inakuta upako, inayeyuka.
Magaikia magakora ũhako, makaringũka.
The anointing.
Maguta
It is the anointing that killed Goliath, not the stone.
nĩ maguta moragire Goliathũ na kahiga.
The anointing behind the stone is the one that killed Goliath.
Maguta marĩa marĩ thutha wa kahiga nĩmo moragire Goliathũ.
Ile alimwagiwa hivi, hiyo ndio iliua Goliath.
Marĩa aitĩrĩirio ũguo, macio nĩmo moragire Goliathũ.
The yoke shall be broken because of the anointing.
Macoki nĩ mariunĩkangaga nĩ ũndũ wa maguta.
Amka mapema, tafuta uso wa Mungu.
Ũkĩra tene, matha ũthiũ wa Ngai.
Wacheni niwaambie, upako hupewa wale watafutao.
Rekei ndĩmwĩre, ũhako ũheagwo arĩa maũcaragia.
Mafuta ina gharama,
Maguta me thogora.
itakubidi kupiga magoti masaa 5 ukiomba,
Maguta no nginya ũturie maru mathaa 5 ũkĩhoya nĩgetha ũgĩũkĩra hau
ndio ukiamka hapo utakuwa umeingia anga kama 5 juu,
ũgũkorwo ũingĩrĩte anga ta ithano na gũkũ igũrũ,
utakuwa very high spiritually.
ũgũkorwo ũrĩ igũrũ mũno kĩroho.
Utakuwa tukisema
Ũriugaga
pepo zinatoka.
ndaimono ikora.
Umetafuta mafuta, haiokotwi,
Ũcarĩtie maguta matirogotagwo thĩ, nĩ marĩ thogora.
ina gharama. Tageithia mũndũ mũrie no ũramenda maguta ma Ngai.
Salimia mtu muulize, bado
Achilia upasuaji wa kimiujiza kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Rita rĩa kerĩ nĩ ndarekereria ũthĩnjwo wa kĩama kuma kũrĩ Roho Mũtheru.
Yakaze pereda zofarahande yeze pavave voze vilala zopave vozize zazo vilala zopivevada zazikelala zopela vala zora yeshakavilava. Kila mbegu iliyopandwa ya kuleta maumivu na magonjwa makubwa katika miili ya wanadamu hawa, Bwana anang'oa zile mbegu zote kupitia upasuaji wa kiroho.
Mbegũ yothe na mĩrimũ mĩnene thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ. Mwathani nĩ aramunya mbegũ icio ciothe kũhetũkĩra ũthĩnjwo wa kĩroho.
Yote yaliyowekwa ndani yanatoweka.
Marĩa mothe mekĩrĩtwo thĩinĩ nĩ marauma.
Mara ya tatu naachilia upako,
Rita rĩa gatatũ nĩ ndarekereria ũhako, ũimbo wehere.
uvimbe utoweke. Mara ya nne upako, mara ya tano upako, mara ya sita upako, mara ya saba.
Rita rĩa kana ũhako. Rita rĩa gatano ũhako. Rita rĩa gatano ũhako. Na rita rĩa mũgwanja.
Wacha muujiza ukamilike sasa, wacha muujiza ukamilike, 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 ni kwa jina la Yesu.
Reke ũthĩnjwo ũkinyanĩre. Reke kĩama gĩkinyanĩre. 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 Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Thank you Lord.
Nĩ wega Mwathani.
Thank you Father.
Nĩ wega Baba.
Kwa jina la Yesu imeisha.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ gwathira.
Sema amen.
Uga amen.
Finya hiyo uvimbe.
Thikĩrĩria ũimbo ũcio.
Finya hiyo uvimbe, finya, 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 finya hiyo uvimbe.
Hihinya ũimbo ũcio.
Ifinye usikie.
Hihinya ũigue.
Finya usikie vizuri, finya.
Hihinya ũigue wega.
In the name of Jesus.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Finya vizuri kama mahali iko inaweza finyika.
Angĩkorwo he handũ hangĩhihinyĩka igua wega.
In the name of Jesus.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kuna wengine tayari imeenda.
Kũrĩ na andũ angĩ nĩ gwathiĩ.
Na kuna wengine already mko kwa hiyo process, bado upasuaji utaendelea.
Na kũrĩ angĩ marĩ o gĩkĩro-inĩ kĩu ũthĩnjwo ũgĩthiaga na mbere.
Nani anafinya anasikia imeenda?
Nĩ ũcio ũrahihinya akaigua nĩ hathira.
Nionyeshe na mkono wako.
Nyonia na guoko gwaku.
Kuna mtu ambaye unasikia haiko?
Nĩ ũkuona mũndũ ũraigua atĩ hatirĩ.
Nionyeshe na mkono wako.
Nyonia na guoko gwaku.
Usiogope.
Ndũgetigĩre.
Don't fear.
Ndũgetigĩre.
I know what I'm saying by the Holy Spirit.
Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga ũrĩa na nĩ wa Roho Mũtheru.
Sasa wewe yako imeisha.
We gaku nĩ gathira.
Wengine wenu upasuaji utaendelea, it's a process.
Andũ angĩ anyu nĩ gũthĩnjwo nĩ gĩkĩro na nĩ ũgũthiĩ na mbere.
Na utasikia imeisha.
Na nĩ ũkũigua nĩ wathira.
Utarudi kusikia haiko, maana ilikuwa ni mbegu imeng'olewa.
Ũgũcoka waigua hatirĩ. Nĩ tondũ yuma mbegũ na nĩ yamunywo.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ.
Endeni mketi, Bwana wabariki.
Mũikare thĩ Ngai amũrathime.
In the name of Jesus.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kuna watu niliombea Sunday hapa walikuwa na mauvimbe.
Kũrĩ na andũ ndahoeire haha Sunday marĩ na maũimbo.
Wacha nione wale ambao uvimbe ulitoweka.
Reke nyone arĩa ũimbo wao waimbũkire.
Simameni niwaone.
Rũgamai ndĩmuone.
Nataka kufuatilia hiyo issue.
Ndĩrenda kũrũmĩrĩra ka issue ĩyo.
Wale ambao uvimbe wanasikia ilienda.
Arĩa maiguire ũimbo wao nĩ wathira.
I want to follow that issue because it was something ambayo ingekupeleka Kenyatta.
Ndĩrenda kũrũmĩrĩra issue ĩyo tondũ nĩ kĩndũ kĩngĩramũtwarire Kenyatta.
Nataka kufuatilia hiyo issue sana
Ndĩrenda kũrũmĩrĩra issue ĩyo mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Wapatie microphone dakika moja moja. Ilikuwa wapi na ulijua lini imeenda?
Manengere microphone matwĩre ũimbo ũcio warĩ ha na wamenyire atĩa nĩ wathiĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Mimi nilikuwa na uvimbe hapa na ilikuwa na uchungu sana, lakini wakati apostle alituombea Sunday, nilipoenda nyumbani, ile uvimbe ikapiga, ikatoka maji na damu, na uchungu yote ikaisha, nikapona.
Ndaimbĩte haha njegeke-inĩ na ũimbo ũcio warĩ na ruo, no rĩrĩa twahoirwo Sunday nĩ apostle, ndathiĩ mũciĩ ũimbo ũrĩa ũkĩhũra ũgĩtũrĩka ũkiuma maĩ na thakame na ruo ruothe rũgĩthira na ngĩona.
Amen.
Amina.
Utukufu kwa jina la Yesu.
Riri kũrĩ rĩtwa rĩa Jesũ.
Ilikuwa wapi na ilienda aje?
Ũimbo ũcio warĩ kũ na wathire atĩa?
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Na niĩ ndaimbĩte haha kĩero-inĩ
Nilikuwa nimefura kwa mkunju,
tũkĩhoro haha nĩ apostle, ngĩhutahutia ũguo ngĩigua ũimbo nĩ wathira.
kuombewa hapa, nikaguzaguza, nikasikia umetoweka.
Ndauga riri wothe ũcokerere.
Nasema utukufu wote urejee Riri kũrĩ rĩtwa rĩa Ngai.
Utukufu kwa jina la Bwana. Kuna kesi ingine ninapenda kufuatilia kwa sababu ya Roho wa Mungu.
Kũrĩ na kesi ĩngĩ ndĩrenda kũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai. Bwana asifiwe.
Muthoni.
Naitwa Chris Muthoni.
Ndarĩ na thĩna wa kũimba nda,
Nilikuwa na shida ya kufura tumbo,
ngĩcoka ngaigua mwĩrĩ wothe ũritũhĩte.
alafu nasikia mwili wote mzito.
Na wakati niliombewa hapa kwenda nyumbani, nilisikia nimepona, nikasikia tumbo yangu imekosa kufura. Utukufu ukamrudia Mungu.
Utukufu kwa jina la Yesu.
Riri kwĩ rĩtwa rĩa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
O ta ũrĩa ngugĩte,
Kama vile nilikuwa nimesema,
ndĩndutire wĩra wa kanyamũ karatũraga haha ũguo na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno.
kuna kitu ilikuwa imekula kwa mkono yangu miaka mingi.
So na ndiagĩte na tondũ nĩndariganĩrwo to gatũrĩte ho nĩndariganĩrwo ka nĩ kaũrimũ kana nĩ kĩĩ.
Nilikuwa nimesahau kama ni uvimbe ama ni nini.
Tondũ nĩ kanyamũ ndacoete gagaikaraga o hau tu.
Ni kitu nilikuwa nimekazoea kukaa pale tu.
Rĩu rĩrĩa ndambirie kũhoya nĩguo kanyita ndakanyitire,
Wakati Daniel alianza kuomba nikakashika.
ngĩkanyita tu, ngĩkanyita tu,
Nikashika nikakapingilia.
na ndiakĩrĩkia kũhoya na ngĩrĩkania na ũhoro ũcio.
Akamaliza kuomba. Na nikamalizana na hilo jambo.
No ndainũka the following day,
Kwenda nyumbani siku nyingine, hiyo kitu haiko hata sahi.
niĩ kanyamũ kau gatirĩ ho no ilipotea na ikapotea kabisa, na ndĩna thayũ wa Jesu.
Gakiura na gakiura piũ. Na niko na amani ya Yesu.
Utukufu kwa jina la Yesu.
Riri kũrĩ rĩtwa rĩa Jesu.
Asanti sana msikilizaji na mtazamaji, najua umesikia neno na umeweza kuamini ndani ya moyo wako. Ninajua kuna wengine ambao wangependa kuokoka na ningetaka sasa nikuongoze kwa ombi la wokovu. Mahali ulipo na umesikia neno la Bwana na ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana, sema maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu, nataka uniokoe. Nimekataa shetani, nimekupokea Yesu. Kutoka sasa uniongoze Bwana Yesu na unitawale. Kama umesema hayo maneno, wacha tuombe pamoja katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa sababu ya huyu ambaye ameokoka. Mdumishe kwa wema wako, msamehe dhambi na makosa, aishi maisha mapya ndani yako Kristo Yesu. Msaidie kuenenda kwa kanisa ambalo litamlea na ambalo ataweza kufuatia neno lako, akawe kiungo katika mwili wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimemnenea kuokoka na kufunguliwa. Bwana akubariki sana sana. Na wewe ambaye umeokoka, tafuta kanisa ambalo utakuwa ukienda. Kama uko pale karibu na kanisa letu, uko karibu, na kama hayuko karibu, basi tafuta kanisa mahali uko uwe ukienda kusoma na utabarikiwa sana. Namba zetu za maombi ziko hapo kwa kipindi yako, kwa anwani zote zetu utazipata pale. Unaweza kutuandikia, unaweza kutuita tukuombee, na Mungu wetu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Nĩ wega waku wanginyĩirie.